Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Na kweli kutembea kwingi, kuishi kwingi kuona mengi.
Unashangaa kwa nini mimba mingi ziko, ni vitu kama hizi.
So mimi the first time nimetumia hiyo kitu kwa WhatsApp nayo, nilicheki nikacheka.
Mm? Yes.
Nikashangaa hii ni mambo gani? Leo unaona hiyo write up iko hapo.
Mm?
Ati huyu ni jamaa ameshikwa kwa hawa ya mtu.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Mm?
Amekuwa na uhusiano na huyu mama for a while, kwa muda kiasi.
Yes.
So yeye anasema kwamba amekuwa akidate huyu mama kwa muda mrefu.
Mm?
Na so mume amejitokeza.
Yes.
Na mume anafanya kazi ni KDF, askari jeshi KDF.
Jeshi, yes. Mm.
So yeye anasema kwamba alipofumaniwa Munai, akatoka chua, alitoka tu na ile chupi yake.
Mm? Teke teke.
Akaenda kujipresent kwa police station, kituo cha polisi.
Aliona huko ndio safe.
Huko the safest place angeenda.
Sababu Tina jeshi angemshika.
Chai.
Mm?
I think yeye alifikiria jeshi magaikisha.
Jeshi ndio wanapelekwa kudili na Al-Shabaab. Alafu kuja nipate kwake.
Na jeshi amenipata kwangu na combat.
Mm. Ndio tena baadaye hata alidanganya hiyo jeshi ati yeye bwana yake alikufanga sijui nini nini Dusit.
Dusit ile, ile terror attack kule pale Dusit.
Bwana akaona kama alienda
Akajua amepata mahali pa kujiburudisha.
fimbo ya mbali ya hiyo nyoka, wacha niende zangu kule.
Sasa akapatwa na mwenye nyumba. Na mwenye nyumba anavaa buti.
Mm.
Ushaona hiyo buti ya jeshi Munai?
Yes.
Ushaiona? Umeshaivaa, umeshaishikilia tu.
Si ndio mimi hata alishaivaa.
No, achana na hizi himbo zenye mnavaa mtaani, the real one now.
The real one, yes, nakwambia the real one.
We, si mchezo.
Mm. Akaona
Jamaa akajificha kwenye police station.
kwanza alienda na ngombe, hata kuna unajua tena jeshi huwezi hata anza mambo ya kuchukua trouser sijui shati uvae. Hiyo time unaweza shikwa.
So katika hali hiyo unaweza mlaumu nani kweli?
Hapo Tina namlaumu Tina huyu dada. Huyu mama ndio ana adabu. Wewe umeniambia vizuri sana bwana alikufa, unaishi peke yako, kwani ni what next? Say drop.
But then again, nimeasikia usika wanaume wengi sana wakiongea.
Mhm.
Wengi ambao wanasema kwa baadhi yao hao wameipata advice kwamba usiwahi enda kwa mwanamke.
Yes. Usiwahi.
That is what I've always heard.
Mm.
Usiwahi jipeleka kwa mwanamke. Ukipata mtu mdemu umempenda, tafuta mahali mkakutaniage.
Yes. Lakini mambo atakuja kwangu.
Kwa sababu nyumba ya mwanamke I can tell you for free, Munai, nyumba ya mwanamke ni mahali hatari sana kujiweka wewe unapeleka shughuli zako pale.
Unaweza uliwa. Ni kichinjio hapo.
It is the most dangerous place you can ever take yourself.
Huyo dada ndio alimdanganya Tina.
Unaelewa?
Alafu pia jamaa pia unakubali kwenda aje huko.
Siwezi laumu jamaa dada Munai, mimi nalaumu jamaa. Kwa sababu no, mimi nalaumu jamaa Munai, I'm blaming the man.
Bana.
Once wewe mwenyewe umepata dem, tafadhali tafuta mahali, tafuta mahali. Lakini sio nyumba ya msichana ndugu yangu.
Ama achana bibi ya mtu.
Wengi wamepoteza, no, si unasikia aliambiwa kama bwana aliaga 20 wakati wa Dusit.
Sasa unaona yeye ana makosa Tina, aliambia bwana aliaga tusi. Na kwanza unajua kusema tusi, tunajua hii ni ukweli. Hii si uongo hata kama vitu zingine.
Hata yule mwanamke pia aki ana roho.
Alafu wewe uko kwa mtu Tina.
Yes.
Yes, kwanza umuone ndio huyu.
Tena unaona alikuwa amevaa chupi, meaning alikuwa amejistarehesha kweli.
Yes, unajua Tina labda wewe pale Tina labda pale unapatiwa album mpaka unaona huyo jeshi.
Alikuwa free kwa nyumba ya mtu. Remote ni yako.
Jeshi ndio huyo mpaka tena unamuona kwa album unaambia unaona ndio huyo alikufia Dusit.
Hapa mlikuwa wapi?
Alafu muone kwa dirisha ana knock. Kwanza utashangaa amefufuka ama we hapa kuna kungoja.